Hello, good morning, good evening, good afternoon. My name is Julius from Skater Photography Studios. And today I want to show you something very sad and something very surprising that we encountered few weeks ago in our studio, the newly branded studio, a very good studio that we always welcome our customers to come and take good photos and videos. So kuna mzee hapa, unaona hapa jamaa mrefu amepanda na stairs. Huyu jamaa unaona hapa ni mwizi, amejificha hapa kwa ameshika handbag ya blue. Huyu ni mwizi. Anapiga simu. Kuna majamaa wengine, wazee wengine wako chini, anawapigia simu wapande na lift, na wamefika ndio hao. Ngoja uone. Amewaendea, wameingia na wanajifanya wanaenda the other side kujificha kamera. Ametoa crowbar kutoka kwa bag huyu jamaa, huyu mzee ako na blue. Tunasemanga ni Gen Z wanaiba, ati ni Gen Z wanaiba, lakini hawa ni wazee. Ako na blue, ametoa crowbar, anataka kuwaambia kwamba Gen Z sio wezi, hawa wazee ndio wezi. Huyu jamaa mwingine amerudi nyuma kujifanya anateremka kwa stairs. Huyu abaki akivunja studio kwa mlango. Very strong lock, the padlock was very big. Ameng'ang'ana nayo sasa, ameanza. Hao wengine wako tu karibu wanachungulia pale kwa stairs, wanajifanya wako busy kidogo, huyu jamaa akiendelea kuvunja. Wacha tuone venye wanafanya. Hawa wazee ni watu wakubwa, watu smart sana, warefu sana. Majamaa wanakaa kufanya kazi kubwa sana, lakini my friends, wacha nikuambie ya kwamba hawa ni wezi sugu, dangerous men in our society, wakubwa kabisa. I hope anyone maybe can recognize one of them. You can see how huyu jamaa anang'ang'ana kuvunja a very expensive lock yenye tunakuanga tumeweka kwa studio yetu, na ni kama inamlemea kabisa. Anachukua simu kupiga. The other guy amejificha pale tu pale mwisho pale. Anapiga simu, si unaona kuna mzee mwingine pale. Nataka kuambia kwamba tunafikiria wezi ati ni maGen Z, but I'm telling you these are very dangerous men. Na tuko nao kwa society. Hao ni watu wako na watoto wanafunza, wako na watoto secondary. Huyu mzee umemwona amekuja kusaidia jamaa kabisa, mzee mrefu, mzee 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 kabisa. Watu wangu wamegojea ning'ang'ane na studio for over 10 years, wakati nime establish a very new modern state of the art studio. That is when they are coming after tumekaa hapo for one year. Wamegojea tukusanye ma equipment, tununue ma cameras mzuri, kamera za customer wetu. Wanakujia wanapelekea watoto wao, walipie school fees watoto wao na kamera za Skater. Ladies and gentlemen, you can see them, eh? Mwanaume huyu ako na nguvu sana. Huyu jamaa sijui ni nani huyu. Huyu jamaa sijui nani atamjua. Huyu jamaa ako na sweta ya green. Huyu hii sweta inakaa gani? Huyu jamaa ni nani huyu ako na nguvu hivi? Huyu jamaa ni nani huyu? Watu wangu, huyu mzee huyu na bag kubwa sana. Amesema lazima abebe. Imevunjika, wameingia. Wameingia ndani. Wameingia kabisa. 6 a.m. in the morning. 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 Sasa hii inaonyesha sasa Hii nimerekod sasa ni kamera ya ndani wakivunja sasa. Yes, wakivunja. Wacha tugoje uone wakiingia kabisa, watu wangu, wazee wanavunja. So you can imagine kama ningekuwa ndani ama nimelala huko ndani nikifanya editing ya customer wangu, then ushtukie kuna wazee wanavunja mlango yako. You can imagine the shock yenye unaweza pata. Na these people can even kill you. Watu wangu wanaume warefu sana wameingia kwa studio reception, na unaona huyo mzee ako na green, huyo mzee mwingine, huyo mwingine amevunja mlango, anavunja the other studio. Customer studio yenyu yenye tunampigianga picha, wanaume wanakuja huku ni kama ni kwao, ni kama tumefanya kazi na wao, ni kama pesa tuko na yao, ni kama wako na right. You can see them. Wameenda the other office. Huyu jamaa mwingine anabaki hapo akizunguka hapo mzee. Wacha niwaite wazee juu hawa si vijana, hawa sio vijana kabisa, hawa sio vijana, hawa ni wazee. Washindwe katika jina la Yesu, washindwe. Sasa wako kwa hiyo ofisi ingine wanafanya mambo. Kamera, hakuna kamera watabakisha yangu hapo. Wamebeba, kuna mmoja ametoa camera bag, ana exchange, anaiweka kwa ile bag ingine yake, ametoa kamera moja hapo. Mwizi shindwe, ametoka huyo jamaa. Hao wengine wako huko ndani wanakusanya vitu kwa ofisi yangu. Ameteremka, I think so. I think ameteremka akienda kuchukua kuangalia huko chini kuko aje. These are experts. Na ujue huko chini kulikuwa na soja, they confused the security. Na huko chini kuna bank. So these people are experienced. Eh? Huyu mzee amechanganyikiwa. Aha, kuna kitu amefanya hapo. Kuna mtu anaweza saidia ku-identify hawa watu wameenda. Wacha nikwambie, amebeba mpaka my big bag yenye inabebanga my cameras, the big cameras na lenses zangu na speed lights zangu, my triggers, my memory cards, my business cards, my documents, my bag, my tags zenye tunaendaga tumevaa, ameenda nazo watu wangu. Wameacha studio imefunguliwa bwana. Sasa hata security baadaye ndio alinipigia kuniambia, jamaa, haukufunga studio bwana, haukufunga bwana, tunaona umefungua mlango ama uko ndani. La, ilikuwa tu wakiingia sasa. Ilikuwa wakiingia, ningeiweka ikiwa ya kwanza, lakini I'm not a very, sikuweza kupanga vizuri, lakini you can see how they behaved. That is how they behaved. That is how they behaved. Watu wangu, we are surrounded by very many enemies in this Nairobi. There's people waiting for you to look for money, work hard, and then they come and steal. So watu wangu, mimi nilikuwa tunataka nimuonyeshe hivyo, kuko hivyo, lakini Mungu atatusaidia, na mtu akitaka kutusaidia, feel free.